Njia moja. Yaani wewe ukisema ndio, wewe mimi lazima niseme hapana, hata kama hiyo moment ni ya kusema ndio, lazima mimi nitasema tu hapana. Sasa as long as Yanga amekubali, Simba ana namna ya kukataa. Lakini as long as Simba mara ya kwanza alikubali, Yanga yeye anakataa. Sasa hivi Yanga amekubali na anasema haina kipengele. Simba anaonyesha dalili zote, almost dalili nyingi za kukataa, in fact sio zote, lakini dalili nyingi za kukataa unaziona, kwa sababu kama mtu hajahudhuria press, hana huo mpango wa kwenda kutrain Benjamin Mkapa, si ndio? Lakini hajapromote mechi yoyote.
Hajapromote wala kutoa taarifa rasmi, yes.
Wana utaratibu wa kusema ile sijui sema next match sijui hatuoni hata matangazo ya next match. Mwana, kwa hiyo kuna namna unaona Simba wana dalili nyingi sana za kugomea mchezo, na kuna rumors nyingine zinasema labda Simba anataka kupeleka wachezaji wanane uwanjani. Maana kwamba wacheze wawili waumie wabaki sita, so sita hawezi kucheza mechi. Mechi ishie tu hapo basi, yani umeona. Kwa hiyo kuna yani Simba wana mazingira yote ya kusema kwamba si hatutaki kucheza huu mchezo, japo sasa hayo mazingira sio kwa upande wa wachezaji, ni kwa upande wa viongozi. Mimi naamini wachezaji wa Simba hata ukiwaambia leo wacheze mechi, mechi wanaitaka kabisa wacheze.
Na niongeze tu kwamba nadhani walichopaswa kukifanya Simba pengine ni kutoa taarifa maybe kwamba mmepanga mchezo tarehe 25, hata zile taarifa za kuhoji. Unajua Yanga alikuwa na hoji na anasema wazi kabisa kwamba bana, mimi sitocheza huo mchezo, sitohudhuria kwa ABC, kiasi cha kwamba mpaka baadhi ya matakwa yametokea, ndo Yanga amechange na kuamua kupeleka timu.
Kwamba kwa nini?
Lakini kwa Simba kama wangekuwa hawataki kucheza, walipaswa watoke hadharani na kuiambia bodi kwamba sisi bado tuna madai yetu A, B na C. Hata tu kuweka hoja hata kwa nini mchezo umeahirishwa tarehe 15.
Of course.